Basi toto, usilie. Awinja. Awinja.
Makeni. Kuna shida?
Hakuna shida, lakini kuna shida.
Okay.
Nimekuletea mtoto. Mama yake amepatwa na msiba asubuhi. Sasa papa yake amekufa. Na mimi kasi imenishika, nikaamka tu asubuhi nikaona Awinja daycare. Nikasema nimlete, at least nilindie mtoto.
Usikuwe na wasiwasi. Na ndio kwa maana hata nikifungua hii daycare, vision yangu ilikuwa kusaidia watu kama nyinyi. Usikuwe na wasiwasi. Uko na miaka ngapi?
Miezi 3 tu.
Oh, miezi 3. Kuna shida yote, ugonjwa?
Shida yake tu inakuanga ni kukula. Huyu mtoto anakula usiku na mchana anakulanga, lakini pia anapenda kulia sana.
Mlete.
Haya.
Kucha ni kasichana maka fulani.
Nikafulana.
Anaitwa aje? Oh, shushu, tea, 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 tea.
Johnson.
Aya, kucha nikuonyeshe mahali hao wengine wako.
Oh, sana.
Uone mahali atakaa. Umesema anaitwa nani?
Johnston.
Na nyumbani?
Shitera.
Oh, Shitera. Kucha, kucha. Umepata nikitaka kuwafungulia? Aya, twende, twende pole pole. Pole pole, pole pole mwana. Mnajifanya aje? Aya, ndio hiyo.
Kweli umepalinda.
Ah, asante.
Hata hao ni rika yake tu kabisa.
Wote ni rika yake. Enda, si unaona? Hata wako vile amefurahi.
Ya kweli atachangamuka.
Aya, twendeni.
We, we, we,
Twende, twende, twende. Mnajifanya aje? Mnajifanya vibaya, tokeni. Tokeni. Hawa wawili wanakuanga wapole. Kucheni, kucha mama, kucha. Si unaona? Hapa ni mahali atakaa vizuri. Sasa unaona hapa juu zote ni layers. Si nataka. Mruti, mnajifanya. Makta, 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 nakuona. Na nimesikia kitu umesema, umeniita hiki kimama. Wewe utashuka na utakuja kukula huku chini. PF kama mtu anataka. Unajifanya aje? Haya, turuti, turuti, turuti. Haya, twende, twende, twende. She, we Makta wewe. Makta wewe, nakuona sana. Jiheshimu. Hawa wanateka wakilalia layers.
Oh, layers.
Wote ni walesi.
Sasa nimeona hapa vifaa. Hiyo kifaa ni ya nini sasa?
Oh, hii ni piano. Ama piano hii. Kando na daycare tu, pia tunakuza talanta.
Wa?
Sasa ile inaitwa music section.
Ehe.
Si unasikia, umesikia wakicheza? Sikia, sikia. Ndio hiyo.
Haya.
Unaona ile kuku inakuanga kwa muziki ya Sauti Sol? Muziki yao ikianza unasikia kukuruku. Bado unafikiria ilikuwa wapi?
Ilitoka.
Si imetoka kwa hii daycare.
You are not serious.
I am not serious kabisa.
Si watu wa Sauti Sol wanafaa kulipa pesa mingi sana.
Mahali niko nakula royalties za Sauti Sol vibaya sana. In fact, hiyo amapiano, si wana train yanga hapa. Akuchu, kuchuku, kuchuku. Akuchu, kukuku. Si ni hapa. Angalia huyu. Ni hapa tu hii daycare.
Alafu sasa na hapa naona vitu za kurukaruka hizi za watu.
Oh, sasa hapa ni ya watu wa area wa sports. Steeplechase, unapata kuna wale wa football. Photo Wanasiruka wakie.
Up. Yaani hapa ndio na Kipchoge Keino.
Sasa hii section iko sponsored na Wanyama. Wanyama ndo amenunua hizi vifaa.
Na ile iko kwa kona huko.
Sasa ile pale, ule anatoka Mathare, anapenda kujitenga kabisa. He's going kuku, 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 I love you.
Okay.
Sasa amesema nikuletee huyu. Na najua nikikwambia hutaniamini.
Poni niambie niamini.
Wacha nikupatie sign. Kahindi. Kitole, kitole. Chogo, chogo. KANU.
KANU.
Bas.
Yaani Moi mwenyewe alimleta hapa.
Alimleta hapa. Sasa huyu ndo alikuwa kwa zile zote za KANU. Unamuona kwa hiyo flag yao, unamuona kwa flyers zote za campaign. Huyu ndio alikuwa President Moi.
You are not serious.
I am not serious kabisa. In fact, ile wakati the late President Moi alikuwa anaaga dunia, alinipigia simu akaniambia, "Hey, Awinja, wewe ndo tegemeo yangu. Shikilia huyu kijana. Na umake sure hajatolewa kwa picha zetu mahali popote." Na ndio huyu nikamchukua. In fact, huyu ndo nilianza na yeye hii daycare. Huyu ni alumni. Huyu ndo alumni wa hii daycare kabisa. Pioneer. Hananga maneno mingi. Ananiletea tu wajukuu.
Ametulia tu.
Ako na mbegu nzuri sana.
Hasumbui.
Hasumbui kabisa.
Ni vizuri.
Unaona hata vile amerelax.
Mahali boy yuko anasemanga tu mtoto wangu ako vizuri.
A very wise man. Hata wise vile unaona hapa hatuna upakusi. We are to discriminate.
Unamaanisha nini hauna upakuzi?
Kitu namaanisha tunachanganya wote. Haijalishi ile background umetoka, unanipata? Kwa sababu unaona kama hizi ma light skin unaona hapa. Hawa ni watu wametoka Kileleshwa, kuna wa Lavington, Kilimani na hawa wengine kuna watu wametoka Kangemi, zingine zimetoka Kawangware, Katwekera, Mathare na unapata zikikuja hapa. Woi, ile challenge kubwa nimekuwa nayo hapa kwa hii daycare ni language barrier.
Okay.
Kwa sababu unapata hawa makuli kitu kutoka up down na hawa wengine kutoka Kawangware. Kuli kitu wamekuja wanaongea Kisungu ya mapua. Hawa wengine wanaongea tu Kiluya. Kwa sababu wengi ni wale mtu ametoka nao reserve, ana mtu wa kuwalindia na waleta hapa. Sasa nawakusanya wote. Unapata Luka tu wanaelewana polepole. In fact, hawa wa nini? Hawa wa Kileleshwa.
Kileleshwa.
Sahii anakonga Kiluya smart.
Ah, you're not serious.
Wacha nikuletee umoja. Ako wapi Colonel? Colonel, abe hai? Ah, ndio huyu. Ndio huyu. Unaona Colonel? Saa hii Luka anakuchapia, hebu msalimie yako.
Mlembe. Mlembe muno. Ori wefwe.
Endo bulayi.
Ori munayo.
Sikure.
Usheroshe.
Unaona vile kako sawa. Kako sawa kabisa.
Kanatuaga.
Na akikuja hapa alikuwa anaongea tu Kisungu ya mapua ya mapua.
Sasa kumbe
Saa hii ndio huyu.
oh, Wewe Awinja.
Tuko sawa.
Wewe umenikumbusha pale kwa shamba la wanyama. Unajua wanyama wengine ati wanakuwa tofauti kuliko wengine. Lakini hapa kwako kila kitu iko tu nywee.
Huyu ni Ovans.
Ehe.
Alipoteza mama na papa yake.
Oh, pole.
Sasa unaona huyu wasasi wake walikuwa named after Jogoo Road.
Oh, ndio wale wa Jogoo Road.
Ndio huyu, ndio huyu.
Ah,
Huyu ndio mtoto wa Jogoo Road.
Ah.
Unafikiria unga ya Jogoo ilitoka wapi?
Ah.
Kwa hii daycare mimi ndo niliwapatia hiyo idea.
Wacha. Awinja kumbe umefanya kazi.
Tunang'ang'ana sasa tafanya nini?
Asante.
Unajua hii inaitwa goaling. Mtu akikuipatia, Mungu akikuita, unaitikia wito.
Ah, ni kweli. Norangwa.
Anene norangwa wewe waja wewe.
Norangwa. Amalende
Si unajua hii wanasemanga aje? Hiyo yenye shingo haina nywele.
Hiyo.
Hiyo unajua huwezi kupatiana mahali ati mtoto amesaliwa. Hii in fact haiwezi kufukuza mapepo kwa boma.
Ah ah.
Unaona sasa ile wanafanyanga hii kitu wanaita kwa rusungu cleansing. Haiwezi kutoa.
Haiwezi.
Na hii hata hauwezi kuchinjia wageni wa kimaarufu.
Ehe. Abakwe. Meshinini.
Wanasemanga hata ni curse. Hata mimi nafurahi sana. Nilikuwa tu nimekusema nikulete hapa ndani uone mahali mtoto wako atakaa.
Nimeshukuru.
Itakuwa msuri usichelewe kazini.
Bye.
Chitarambia tati bye.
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 Bye bye.
Bye.
Ah, salama.
Bye. Haya, nakutumia invoice.
Aya, orio, orio.
Unaweza kunitumia tu na nini. Ah.
Yaani juzi ule mama aliniita nimfulie kwake. Can you imagine sincerely? Mdosi ananiita nimfulie nguo za ndani. Mimi nimefanya hii kazi miaka ngapi surely?
Uh-uh.
Sincerely mimi ni mtu wa kufulia mtu nguo za ndani. Nguo zimechakaa, nguo zimeparara.
Hata kwa nini yetu hiyo ifai?
Aibu.
Mimi sinanga shida ya kufua nguo za ndani.
Wa?
Aish. Kwanza hiyo yako ni shatos. Ule mama aliniita nimfulie chusi. Nilipata ako na stress, ameachana na mzee wake, analia analia analia. Akaniambia choma kila kitu nishawahi kutumia na mzee wangu. Chukua hizi tufe mlingeti zote choma.
Na wewe ukachoma.
Ah, hii si ndio nachifunikia kwa.
Sasa mimi ile kazi ya mwisho nilienda. Unajua nilienda kwa hiyo nyumba nikafua, nikaosha nyumba na hizo kazi zingine za nyumba. Au wenye hiyo nyumba wakaniambia nikuwe nikikuja mara tatu kwa wiki.
Wa?
Sasa unajua hiyo nyumba, unajua ni ile nyumba msee anakujanga kwa nyumba lunch time.
Ulibahatika?
Guess what?
Guess.
Msee akaanza kunitaka.
Ah, unasema unatakwa tu wewe.
Si hayo tu. Mimi pia nikaanza kumtaka.
Mkatakana.
Tukatakana. Lakini kabla tu hatuja, kasi ikakatika.
Mimi.
Mimi
Wewe unaenda wapi? Umesahau vile uliniharibia nguo? Hebu wewe kuja. Unaenda wapi? Nimesema huyu.
Tunakujanga kama package.
Ai, mkuja wawili?
Unajua tunakuja hivi ndio sasile yeye anafua, mimi naosha nyumba ndio kasi inaenda haraka.
Na kama mmenipangia kitu?
Hatupangingi.
Hatuna ubaya na bei ni same same.
Haya, ingieni. Wajameni.
Oh, sorry.
Hey, move back. Step back. Msipite hapo. You just wait for me niwaletee nguo. Na mtoe viatu.
Sawa madam.
Ringa hata ifurahishi.
Kuko plain. Hata hizi kutandika vitambaa shwari. Nyumba plain plain kama ya mwanaume.
Kabisa.
So here are the clothes. Hata si mingi sana. So yeah. So that's all. Yeah, and this is what I was talking about when I was talking to that mama. Ebu look at what she did. Imagine hiyo yote ni stain. Eh? And the way this coat is very expensive. Eh? Hii sasa hata siwezi enda nayo meeting or anywhere.
Lakini mata msitani kama makosa ilikuwa ya huyo mama.
Kwa sababu hii ni sabuni ile alitumia kufua.
No, this can't be so.
Unaona huyu?
Eh.
Hii ni residue ya sabuni.
For real?
Kwa sababu angetumia hii haingekuwa na hizo alama.
Which one is this?
Huyu unaitwa Ariel liquid.
Ariel liquid.
Oh, really? Oh, okay. So this one works?
Hii inafanya.
Kabisa, kabisa, itatoa no more residue.
Unaona hata hapa imeandikwa
Oh, no. Oh.
Itatoa hii yote, itakuwa sawa.
Kabisa.
You sure?
Hii itafanya.
Because actually I was wondering hii ni nini seriously.
Najua, unajua hata mimi nimeshawahi kukuwa na koti kama hii kabisa, ni expensive.
Oh, hii ni designer?
Designer.
Oh, hii ndio Christine Oduori.
Hii ni Gucci.
Oh.
Yeah, mwezi jua, but anyway, mko sure ita work?
Usijali.
Itafanya.
Ita work?
Kitu hufai kukua nayo ni wasiwasi.
Okay, sawa sawa. Aki, please do a good job.
Usijali,
Usijali.
Eh?
usijali.
Eh.
We got ya.
Sawa sawa.
Kufua watu wanafulia wapi?
The laundry area is that side.
Oh, that side.
Okay, sawa sawa.
Okay. Oh.
Okota hiyo kifunguo.
Oh, okay. Yes, madam. Yes, madam.
Aya, sawa. I'm here.
Yes, madam.
Okay.
Hii ni kazi haraka haraka ndi.
Hii ni kazi ya kuisha.
Unaona hizi nguo? Mimi hapa nafua, wewe ukikamua tumeanika tumetoka hapa.
Basi.
Hii hata itatuchukua dakika 10.
30 minutes inaenda kumaliza.
Leta anze tuanze na hizo za white. Na hizo rahisi rahisi.
Shika hapo.
Aya, thank you darling. Good job, good job.
Okay, thank you.
Aya, sawa.
Next time.
Next time.
Yeah.
Yeah.
Rest in peace. Na kwani mmekuwa tu hapa mjapata kazi?
Aki tuko tu hapa kutoka asubuhi.
Tumekaa tu. Vile tumewaacha tu. Msijali, kesho pia ni siku.
Andi, wacha hiyo. Unajua vile tulikuwa huko, umesikia madam akikwambia ati yo ulimharibia nguo.
Yes.
Unajua kwa nini? Hizo maalama zimebaki kwa hiyo nguo, hata in fact makosa sio yako. Ni ile sabuni yake anatumia yenye ulifua nayo.
Basi ndio hiyo.
Kwa sababu sasa si tumefua na hii.
Lakini nimefanya kazi nzuri huko.
Kazi of course.
Tumefanya, tumewakilisha.
Hata tumeandikwa tayari.
Hamtakuwa mkikaa hapa?
Leo ndio ya mwisho.
Tumeandikwa. Yeah, lakini tunaweza kuwakalisha mkitaka.
Leo ndio ya mwisho. Ya tukulange mahindi tukibangaisa.
But hakuna hacha. Haina hacha, chukua watu mwingine akikuja atatuchakua tu, wacha tuwapatie hiyo jang.
Wacha tuende tukatafute station nyingine.
Ingine.
Okay.
Asante.
Okay.
Okay. Bangaiseni.